Yes, leo hii niko na mada hapa ambayo ningependa watu wote tuweze kuichambua ama kila mwenye mawazo aweze kuchangia. Bana, serikali ama watu ambao wamelifungia kanisa la Mbarikiwa Mwakipesile kwa manufaa yao binafsi. Tunaweza tukasema hivyo. Je, wamewaza kwamba wale waumini ama wale washirika wa Mbarikiwa watakuwa katika hali gani ama watakuwa wanaabudia wapi, ama wanapata mambo ya kimungu wapi, ama baada ya kusema kwamba ama kuweka kauli kwamba wasikusanyike katika eneo lile kuabudu, watu hawa watakuwa wanafanya nini? Nini kitakuwa kinaendelea kwa watu hao? Ikumbuke kwamba katika kundi lile bwana, kuna watu wengi sana ambao walikuwa majambazi na wengine walikuwa na tabia za ajabu ambazo kwa jamii zilikuwa hazifai, lakini Mbarikiwa Mwakipesile alisimama na kuzirekebisha tabia zile, kuwafundisha neno la Mungu na hatimaye kuwa katika mstari ambao nao walianza kujifunza neno la Mungu, walianza huenda kuwahubiria watu wengine habari za Mungu, watu hawa ambao walikuwa majambazi na wenye tabia kadha wa kadha. Je, serikali imetoa hiyo kauli kwamba wasikusanyike, wasiabudu, kanisa lifungwe. Je, wana fahamu watu hawa ambao walikuwa na tabia hizo sasa hivi wanafanya nini? Wanakwenda wapi? Wanakwenda kusimama vipi katika mambo yao ya kiroho? Je, serikali ama watu ambao wametoa kauli hizo kwa kanisa la Mbarikiwa Mwakipesile, je, wamewaza ama kufikiria? Hebu tuchanganue sote hii mada kwa pamoja hapa, kila mwenye mawazo aweze kuyadondosha na watu wengine tuweze kujifunza vitu vingine vya tofauti labda, ama wengine tuko na uelewa ambao unapishana. Kwa hiyo kila mtu aweze kutoa comment yako kile ambacho anakiona, kisha tuweze kupata mawili matatu bana. Langu jina ni Kisabela, usiache kulike, comment, kubwa zaidi ni kusubscribe.